Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nafikiri ni mlango wa 4. Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 12, kuna habari pale. Anasema hakuna jina lingine. Huu mlango ukiusoma ni habari wana kina Petro na Yohana wametoka kuponya kiwete, wakashangaa wakiwatazama ni watu wasio na elimu. Haleluya, watu wasio na elimu. Kwa hiyo waliwadharau. Goliath alimdharau Daudi. Wayahudi wakawadharau Petro na Yohana, maana waliwatazama. Maandiko yakisema waliwatazama wakaona ni watu wasio na elimu. Tafsiri yake walifanyaje? Walidharau. Usiwadharau wasio na elimu. Wasio na elimu wengi ndio wanaajiri watu. Usiwadharau. Wakawadharau kwa sababu hawana elimu, lakini mambo wanayofanya ni makubwa. Kwa hiyo maandiko yanasema Petro aliposimama akaeleza, nyinyi ndugu msishangae. Kisomo ya Matendo ya Mitume mlango wa 4 niliyosema, ndugu msishangae haya mambo mnayoyaona, alivyotendewa huyu mtu dhaifu, ameponywa ni kutokana na yule mtu mliyemsulubisha, ambaye nyinyi mlimdharau mkamsulubisha. Kwa jina la Yesu huyu ndio maana anakwenda anatembea. Anamalizia pale chini, kwa maana hakuna jina lingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo, bali ni jina la Yesu.